Habari, jina langu naitwa Arafa Ramadhani, naishi Banana na miaka 26. Mara ya kwanza miaka yangu yote hiyo tangu nimalize shule 2012 form 4, nikaenda kusomea hoteli mwaka 2014. Tangia hapo sijawahi kuajiriwa miaka yote mpaka mwaka jana mwishoni sijawahi kuajiriwa. Nilikuwa nafanya tu casual, yani ni vibarua. Unaenda tu siku tatu, unapewa hela yako siku hiyo hiyo, vibarua siku nyingine vinakuwepo, siku nyingine hamna. Kwa hiyo ndio yalikuwa maisha yangu. Hata sehemu ikitokea nafasi za kazi naenda na wenzangu, wenzangu wanapata, mimi nakosa. Japokuwa mimi ndio huwa nawaelekeza twende sehemu, lakini wao kama ndio nakuwa nawapeleka, afu mimi msindikizaji. Basi nimeishi hivyo hivyo tu maisha yote hayo. Kuna siku namsikiliza Dida Mashamsham, wakati namsikiliza akawa anaongea kuhusu maajabu ya Musa, maajabu 18. Wakati anaongea akataja, akaelezea, lakini mimi mwanzo sikuamini, nikampuuzia, nikajua tu ni habari tu za mitandaoni, sababu watu wengi sana wanatangaza. Nikampuuzia. Basi nikawa naendelea kusikiliza, lakini siku hiyo kikaniingia tu kitu, nikasema kwa nini, ngoja na mimi niende, kama watu wanaenda basi na mimi niende, ni kama ni uongo nikafahamu mimi mwenyewe. Basi nikawa najivuta kwenda, nikawa mzito sana kwenda. Tangu nitangaze nia kwenye moyo wangu nitaenda, nikawa mzito sana kwenda. Nakumbuka mpaka siku nayokuja mama akaniambia nenda, yeye ndo alinishawishi sana, nenda nenda nenda. Basi siku nikaamka tu siku ijulikane nikaja. Nilipofika tu hapa nikakutana na ustazi, kabla sijamuelezea tu yeye akagundua shida zangu. Yaani nilikuwa mnyonge, yani naongea mpaka hivyo nahisi yani tofauti kabisa, natamani hata kulia. Nikamwambia mimi shida yangu kubwa, sina kazi, umri unazidi kwenda, mahusiano pia hayaeleweki, naweza yani mimi nishatolewa mpaka mahari lakini ikashindikana. Sababu hamna. Hivyo tu mtu anapotea anapotea hivyo. Basi nikamwambia kuna sehemu nahitaji kupeleka, lakini nahofia kwenda, japokuwa ni sehemu ya wazi kabisa, naamini nitapata, ila mimi ufahamu wangu pia unaniambia kabisa siwezi kupata kutokana na nishajaribu sana, afu hiyo sehemu nimeshaenda zaidi ya mara tatu. Akaniambia peleka. Moyoni nikasema si kweli. Akaniambia wewe peleka, utapata naamini. Basi akanielekeza, na sikufanya dawa aina yoyote zaidi tu aliniambia tu wakati naandika CV ile barua ya mkono nitaje tu jina la Mwenyezi Mungu, nianze na bismillah hivyo, yani ni hivyo, hakuna cha zaidi. Basi kweli nikaandika, nilivyomaliza nikapeleka. Yani huwezi amini, siku ambayo inayopeleka nimekaa siku mbili tu, yani ni siku mbili tu nikapigiwa simu. Alafu yani kitu ambacho huwezi kuamini zaidi, alonipigia simu ni HR mwenyewe kabisa, yani meneja mwajiri mwenyewe ndo alonipigia simu. Akaniita kesho yake, yani siku mbili tu nimekaa, kesho yake nikaenda. Baada ya kwenda kwenye interview, na yani cha ajabu zaidi pia interview amenifanyia mwenyewe HR, japokuwa hawafanyi wao. Sehemu ambayo naombea kazi ndio meneja huyo atakufanyia interview, lakini alinifanyia HR mwenyewe na pia hakunifanyia interview. Yani aliniambia sijakufanyia interview na jinsi nimechoka, alafu pia sijakufanyia interview, nimekubeba tu. Yani sikuamini. Zaidi tu aliniambia nitakupitisha pale kwa bosi mkubwa akuone, lakini tu pale yule ni mzungu, kwa hiyo Kiingereza ndo shida. Kwa hiyo kama hauelewi yeye ndo itakuwa yani hapo hapo upati kazi. Yani huwezi amini, tumefika tu kwa ule bosi tu kaniuliza tu jina, hajaniuliza hata maswali. Kaniuliza tu jina, akaniambia tu karibu hivyo. Tumeenda kwenye ofisi ya HR, ananiambia hadi una bahati, yani una bahati, una bahati. Kwa sababu wengi sana wanapita, lakini wakifika kwa bosi pale wanashindwa. Huwa ana maswali alafu mtu anashindwa kujielezea kwa Kiingereza. Ila mimi sikuulizwa chochote. Basi hawezi amini, siku hiyo hiyo tu yani akanielezea jinsi ya mshahara utakavyokuwa, akanipa mpaka kadi, kwa sababu huwezi kuanza kazi pale mpaka uende hospitali upimwe. Basi nikaenda nikapimwa, nikarudisha majibu. Kesho yake nimeanza kazi mwezi huu tarehe 2. Yani hauwezi amini. Alafu sehemu yenyewe nilokuwa na, yani ni kazi ambayo nilikuwa naililia maisha yangu yote, ambayo yani ni kazi ambayo naifanya kwa moyo wote. Jambo la kushangaza kwamba sijaenda sehemu yoyote, japokuwa miaka yote nilikuwa nahangaika mpaka kwa waganga, sikatai nimeenda yote hiyo kuhangaika.
Lakini ndo kwanza nikawa yani nazidi nazidi, mwisho wa siku nikakata tamaa, nikasema bwana basi na hiyo hivyo, yani nikasema basi Mwenyezi Mungu atakapoamua kunipatia riziki yangu labda haijafika ndio hapo hapo. Yani hauwezi amini, yani hauwezi amini. Leo nimerudi tena hapa na sikutumia chochote, kumbuka sijatumia chochote na wala hajanifanyia chochote wala hajanipa dua ya aina yoyote. Je, ningefanya dua ama ningetumia chochote ingekuwaje? Kwa hiyo yani na washauri Watanzania wenzangu wenye matatizo kama mimi au zaidi ya yangu, yani mje msisite kweli, yani ile eneo si la uongo, yani ni ukweli kabisa kabisa, yani ni kweli. Mimi mwenyewe naongea ni hujui moyoni najisikiaje kabisa yani. Karibuni sana.